Naam, ni Duniani Leo mtazamaji. Wakati mwingine unajua tumekomaa kidigitali na mitambo, wakati mwingine nadhani hukasirika pia kama inapelekwa mbio, so hitilafu ikitokezea inabidi ubora wake ule wa kawaida unauona haupo, lakini kwa kweli wanajitahidi wawezavyo, waelekezi wangu na wasikia wanajaribu ili tukuletee matangazo haya, kwa hivyo tuye radi. Naungana sasa na Sunday Shomari, mwandishi wetu wa spoti. Shomari, karibu kwenye Duniani Leo. Jana kulikuwepo sakata la refa kumaliza mchezo kabla mchezo haujakamilika, akaambiwa rudi uwanjani, akaendelea na mchezo tena akaumaliza kabla hujakamilika. Linalozungumzwa kwa sasa hivi kuhusu refa huyu na timu mbili ambazo zilikuwa uwanjani ni lipi?
Naam, Kenneth Bwire, ifahamike kwanza kwamba baada ya makosa hayo mawili mchezo ulipokamilika kabisa, timu ya Mali ilisema iko tayari kurudi uwanjani kuendelea na dakika chache zilizobaki, lakini vijana wa Tunisia na makocha wao na viongozi wakasema la hasha, wachezaji wetu wamekwisha toka nje ya vyumba, wamekwisha kaa kwenye barafu, hawawezi kurudi uwanjani. Lakini sasa basi naozungumza ni kuhusu huyu kocha Janny Sikazwe ambaye ni raia wa Zambia. Refa huyu kumradhi, anazungumzwa sana kwamba vipi, kulikoni? Inasemekana kwamba mwaka 2018 refa huyu alipata kashfa ya tuhuma za rushwa na ufisadi na akasimamishwa, uchunguzi ukafanyika, lakini mwaka 2019 tuhuma hizo zilifutwa, akakutwa hana makosa, akaendelea na kazi yake. Pia ikumbukwe huyu ni refa mwenye uzoefu mkubwa sana, wanasema ana zaidi ya miaka 10 kwenye kazi yake, na refa ambaye wa Zambia wa kwanza kuchezesha kombe la dunia mwaka 2018. Bila kusahau refa huyu alichezesha fainali ya kombe la Africa 2017. Kwa hiyo ni refa mwenye uzoefu, anaijua kazi yake na mmoja wa marefa bora. Lakini kulikoni?
Nini kilifanyika basi? Kulikuwa na hitilafu ya saa, kulikuwa na nini?
Wengi wanasema kwamba pengine wakati mpira unapokuwa umesimama labda hakusimamisha saa yake, na hapo kujikuta kwamba ameshindwa kujua muda umekusogea, saa yake iko nyuma. Lakini pia wanajiuliza, si kuna refa msaidizi? Je, msaidizi wake hakumueleza haya? Hilo ni moja. Lakini pia hivi sasa tayari timu ya Tunisia imepeleka malalamiko yake CAF, na CAF tayari nao kwa upande wao wametoa taarifa ikisema kwamba hivi sasa tunasambaza nyaraka zote kwa mashirika husika yanayofuatilia hatua hii. Kwa hiyo CAF inasema haiko katika nafasi ya kutoa maoni zaidi hadi vyombo vinavyohusika vitakapoonyesha njia ya kusonga mbele. Hiyo ndio taarifa iliyosomeka kwenye ukurasa wa CAF au kwenye website ya CAF hii leo, kusubiria nini kitafuata.
Asante. Leo tunaingia mchezo wa pili katika makundi. Timu gani zinafungua mchezo huu na nini kinatarajiwa sasa?
Kenneth Bwire, nikiangalia hapa kronomita yangu tayari kwenye mitandao naona moja kwa moja mechi inaendelea hivi sasa ya Cameroon na Ethiopia kunako dakika sasa inakwenda 25. Kenneth Bwire, hii leo hawa jamaa wa Cameroon wamekuja na moto mkubwa kweli kweli, wakiwa na mashambulizi makubwa kutaka ushindi, na pengine leo tutaona tofauti, maana tayari ninavyokuambia hivi sasa mechi hiyo tayari ni 1-1. Ethiopia walikuwa wa kwanza kupachika bao dakika 4, Cameroon wamesawazisha dakika ya 8 tu. Ngoma ni nzito, ingawa Cameroon wanashambulia kweli kweli, lakini tujionee hapa kwamba Kenneth Bwire, ujue kwamba leo Ethiopia akifungwa anajua anafungasha virago. Hii ni hatua ambayo kila mmoja atajua walau hatima yake mbele inayokuja ni ipi. Kwa hiyo leo itakuwa ni mpambano mkali kwa timu zote, na nafikiri Kenneth, angalau pengine tutaanza kuona magoli yakiongezeka. Hiyo ni swala ambalo tumekuwa hatulioni sana, lakini labda sasa tutaona, kwa sababu washambuliaji watakuwa wanatafuta namna ya kusonga mbele. Hii ni mechi ya kwanza inaendelea, lakini pia unajua kwamba kuna mechi nyingine inakuja. Mechi nyingine inakuja ni ya vijana wa Burkina Faso. Hawa vijana wanapambana na Cape Verde wanaitwa Blue Sharks. Sasa Kenneth Bwire, nafikiri unawajua hawa Blue Sharks. Mwaka 2013 walishangaza ulimwengu walipofika robo fainali ya kombe hili la mataifa ya Africa. Kwa hiyo sio vijana wa kuwabeza. Cape Verde tayari wameshinda mechi yao ya kwanza, ina maana wakishinda leo mbele ya Burkina Faso mambo yao mazuri ya kwenda raundi ya 16. Lakini je, Burkina Faso watakubali? Kama ulivyowaona kwenye mechi yao ya kwanza, Burkina Faso wanaonyesha wana uwezo mkubwa, alimanusura wamuumbue Cameroon, lakini wakashindwa. Sasa je, leo Burkina Faso kocha amekushatangaza kwamba leo ni vita, kufa ama kupona katika mechi hii inayokuja.
Tujipange kuona mambo Kenneth katika hiyo mechi.
Hakuna anayetaka kuondoka, ni kutupa karata, likiharibika liharibike, likiwa salama salama. Tuachane na soka, tutoke Cameroon. Kuna mchezaji tennis Novak, nini kinaendelea?
Ama kwa hakika Kenneth, hiyo nayo ni sakata nyingine kubwa sana, kwa sababu Novak Djokovic kama unavyokumbuka alikuwa amezuiwa kuingia Australia, lakini akakata rufaa, hatimaye akashinda mahakamani. Lakini sasa limeibuka sakata baada ya mahakamani, kama tulivyosikia jana kwamba Novak hakueleza kwenye hati zake za kusafiria kama alikuwa amepitia nchi nyingine mbili kabla ya kuingia Australia. Sasa nini kimetokea? Anasema hilo ni kosa la wasaidizi wake, sio lake yeye. Sasa je, baada ya kutokupita hapo au kutokusema hayo, nini kitafanyika? Kwa hiyo ni kwamba hili sasa ni sakata ambalo hivi sasa ni nambari moja linafuatiliwa, wakitaka kujua je, nini itakuwa hatima ya huyu mchezaji ambaye tayari ameshinda ile kesi yake, lakini kesi hiyo kushinda ni moja. Pili, serikali ya Australia bado inaweza kufanya maamuzi ya kukubali aendelee kukaa pale au afurushwe nje ya nchi. Lakini sasa kuto kujaza haya maelezo kwenye hati ya kusafiria, hilo ni sakata ambalo kila mmoja anajiuliza, je, ilikuwaje? Jingine Kenneth, ni kwamba baada ya kupima mwezi Desemba alipata majibu kesho yake kwamba ameambukizwa COVID-19. Sasa anasema kulitokea matatizo na akaomba radhi kwamba alikwenda kwenye hafla ya kukabidhi zawadi watoto akiwa tayari anajua amepata haya maambukizi. Sasa je, nini kimetokea hapa? Anasema kuna mkanganyiko. Mkanganyiko wa aina gani? Kila mtu sasa anajiuliza imekuwaje Novak akafikia kufanya hatua kama hii. Kwa hiyo sakata bado linasubiriwa kutoka mikononi mwa serikali ya Australia. Nini kitaamua?
Sunday. Sunday, asante.
Naam.
Tunakomea hapo kwa sasa mtazamaji, na kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo ya Duniani Leo, nikutakie jioni njema, jioni tulivu.